Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo, naomba kuwasilisha taarifa ya uchambuzi wa sheria ndogo 38 zilizowekwa mezani wakati wa mkutano wa 14 na mkutano wa 15 wa Bunge. Taarifa hii inajumuisha uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo 22 zilizowekwa mezani wakati wa mkutano wa 12 na mkutano wa 13 wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naanza kwa kushukuru wewe binafsi kwa kuona umuhimu wa kuiweka taarifa hii kwenye orodha ya shughuli za Bunge, order paper ya leo, kwa mamlaka ulionayo kwa mujibu wa kifungu cha 10 fasila 3 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Bila shaka uamuzi huu umetokana na uongozi wako mahiri na azma yako madhubuti ya kuliwezesha Bunge kutimiza wajibu wake wa kusimamia misingi ya kidemokrasia kupitia usimamizi wa madaraka ya Bunge ya kuweka sheria ndogo katika mfumo wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ajili ya changamoto ya muda naomba kusoma taarifa hii kwa muhtasari, lakini niombe taarifa yote na viambatanisho vyake kama vilivyowekwa mezani iingizwe kwenye taarifa rasmi za Bunge Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, katiba inalipa Bunge mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma. Kwa mantiki hiyo, utungaji wa sheria zote za nchi upo kwenye mamlaka ya Bunge, lakini Bunge linaruhusiwa kukabidhi kwa mtu yeyote au kwa idara yoyote ya serikali madaraka ya kuweka kanuni zenye nguvu ya kisheria au kuzipa nguvu za kisheria kanuni zozote zilizowekwa na mtu yeyote au idara yoyote ya serikali. Sheria na kanuni kwa msingi huo zinapaswa kuzingatia masharti ya ibara ya 8 fasili ya kwanza a kwamba wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote na kwamba serikali inapata madaraka yake na mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Hivyo sheria zote za nchi zinapaswa kuweka masharti yanayolinda na kuzingatia ipasavyo maslahi ya wananchi. Tatu, mambo yanayozingatiwa wakati wa uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufikia tija iliyokusudiwa pamoja na matarajio ya Bunge, yapo mambo yaliyozingatiwa wakati wa uchambuzi wa taarifa za utekelezaji na uchambuzi wa sheria ndogo. Naomba kujulisha Bunge mambo hayo kama ifuatavyo. 3.1. Uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge, hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa maazimio hayo. Udadisi wakati wa uchambuzi ulilenga kufahamu yafuatayo: A. Iwapo hakuna kabisa utekelezaji wa maazimio. B. Iwapo utekelezaji wa maazimio umefikia hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara. C. Iwapo utekelezaji wa maazimio ya umefikia hatua ya rasimu ya marekebisho kupelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa uhakiki. Na D. Iwapo utekelezaji wa maazimio umefikia hatua ya marekebisho kutangazwa katika gazeti la serikali. 3.2. Katika uchambuzi wa sheria ndogo, Mheshimiwa Naibu Spika, kipimo kikuu kilichotumika ni masharti ya katiba, sheria mama na sheria nyingine za nchi. Kamati ililenga kujiridhisha na mambo makuu matano yafuatayo. A. Iwapo sheria hizo ndogo zina masharti yanayokinzana na katiba. B. Iwapo sheria ndogo zina masharti yanayokinzana na sheria mama na sheria nyingine za nchi. C. Iwapo sheria ndogo zina makosa ya kutoendana na misingi ya uandishi. D. Iwapo sheria ndogo zina masharti yasiyo na uhalisia kwa kiasi cha kusababisha changamoto katika utekelezaji wake. Na D na E. Iwapo sheria ndogo zina majedwali yenye dosari kama vile: 1. Kutofautiana na vifungu vya sheria ndogo vinavyoyaanzisha. 2. Kutokamilika ilivyostahili. 3. Kutajwa katika sheria ndogo inayohusika lakini yakakosekana. 4. Kujitokeza bila kuwa na kifungu cha sheria ndogo kinachoyaanzisha. 4. Matokeo ya uchambuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sehemu ya matokeo ya uchambuzi, kamati inalijulisha Bunge kuhusu yaliyobainika wakati wa shughuli kuu mbili kama ifuatavyo. 4.1. Matokeo kwa shughuli ya uchambuzi wa taarifa za utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Ni wajibu wa Bunge kuhakikisha kwamba madaraka yake ambayo yamekabidhiwa kwa mamlaka nyingine yanatumika inavyostahili. Kutokana na wajibu huo, Bunge halipaswi kuishia kutoa maazimio yanayotaka marekebisho ya sheria ndogo, bali pia linapaswa kufuatilia utekelezaji wa maazimio yake. Kwa kuwa Bunge linaituma kamati ya sheria ndogo kusimamia utekelezaji bora wa madaraka ya sheria ndogo yaliyokabidhiwa kwa mamlaka nyingine, kamati hii ilifuatilia utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Lengo ni kuona hatua inayofikiwa na kulinganisha na hatua inayostahili ili kulishauri Bunge uamuzi unaofaa. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo hayo yanaonyesha kwamba hatua zilizoripotiwa za kusahihisha dosari ili kutekeleza maazimio ya Bunge zinagawanyika katika makundi makuu yafuatayo. Kundi la kwanza, hatua ya rasimu ya marekebisho kuwasilishwa kwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa uhakiki. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho ya sheria ndogo zote yanatarajiwa kufikishwa ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa ajili ya uhakiki kabla ya kutangazwa kwenye gazeti la Serikali. Uchambuzi umebainisha kwamba hadi wakati kamati ilipokutana na wizara zinazohusika, ni sheria ndogo tatu tu zilizo chini ya Wizara ya Nishati, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Wizara ya Fedha zilikuwa zimefikia hatua hii. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua iliyofikiwa inakaribia kutangazwa kwa marekebisho katika gazeti la Serikali. Kwa maelezo yaliyowasilishwa kwenye kamati, marekebisho yatakamilika katika muda mfupi ujao. Itakapofikia hatua hiyo, changamoto zilizobainika na kero miongoni mwa walio wanaolengwa na sheria hiyo ndogo zitakuwa zimetatuliwa. Kundi la pili, hatua ya marekebisho kutangazwa katika gazeti la Serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho yoyote ya sheria ndogo hayawezi kuanza kutekelezwa kabla ya kutangazwa kwenye gazeti la Serikali. Tathmini imeonyesha kwamba hadi tarehe 23 Agosti 2024 sheria ndogo 19 zilikuwa zimefikia hatua ya kutangazwa kwenye gazeti la Serikali. Wizara zinazohusika na sheria ndogo hizo ni Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Umma, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Nishati, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha, Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla hatua kuu mbili zilizofikiwa kama zinavyofafanuliwa katika kiambatanisho cha mbili ni sehemu ya juhudi za kurekebisha dosari zilizokuwa zimejitokeza. Dosari hizo zinahusu sheria ndogo zilizowasilishwa kwenye mkutano mkuu, kwenye mkutano wa 12 na mkutano wa 13 wa bunge hili. Kwa juhudi hizo, ni jambo jema kuanza mchakato wa kuondoa madhara ya dosari kama ilivyoazimiwa na Bunge. Hata hivyo, ni muhimu kwa mamlaka zinazokasimiwa na Bunge madaraka ya kuweka sheria ndogo kufanya marekebisho kwa wakati. 4.2 Matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 13 na 15 wa Bunge yanaonyesha dosari za namna tano kama inavyoonekana katika kiambatanisho namba 1. Naomba jedwali hilo lisomwe kwa pamoja na taarifa hii na liingizwe kwenye kumbukumbu rasmi za taarifa rasmi za Bunge Hansard. Aidha, dosari zilizobainishwa katika jedwali hilo zinajitokeza kwenye sheria ndogo zaidi ya moja. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuliwezesha Bunge kufikia uamuzi unaostahili, naomba kufafanua dosari zilizotajwa hapo juu kwa mifano halisi kama ilivyobainika wakati wa uchambuzi. Ufafanuzi huo ni kama ifuatavyo. A. Namna ya kwanza ni dosari ya kuwa ya masharti yanayokinzana na masharti ya katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, nia ya sheria ndogo ni kufanikisha lengo kuu la sheria mama inayotungwa na Bunge. Aidha, sheria ndogo kama zilivyo sheria nyingine za nchi zinatarajiwa kuendana na masharti ya katiba ambayo ni msingi mkuu wa sheria za nchi, zikiwemo sheria mama. Hata hivyo, uchambuzi unabainisha baadhi ya sheria ndogo zenye maudhui yanayotofautiana na matakwa ya katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa sheria ndogo zenye dosari hiyo ni sheria ndogo ya udhibiti wa usimamizi wa mifugo ya Halmashauri ya Wilaya ya Moshi 2024, tangazo la serikali namba 38 la tarehe 19 Januari 2024. Kifungu cha 26 cha sheria ndogo hii kinataja makosa mbalimbali yanayokatazwa ikiwemo kosa kwa mtu yeyote kufanya shughuli za kisiasa ikiwa ni pamoja na kupandisha bendera ya chama cha siasa. Katazo hilo limewekwa pasipo kufafanua maeneo yaliyoguswa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna katazo lilivyowekwa inaweza kutafsiriwa kwamba watu wote wanakatazwa kufanya shughuli za kisiasa, jambo ambalo ni kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, sheria ndogo kuwa na masharti yanayoendana na katiba kama ilivyo kwa sheria ndogo hii ni dosari kubwa katika sheria za nchi. Madhara yake ni pamoja na sheria inayohusika: mosi, kutokuwa halali; pili, kukiuka misingi ya utawala wa sheria; na tatu, kuathiri vibaya masharti ya misingi ya demokrasia nchini. Njia pekee ya kusahihisha dosari hiyo ni kuirekebisha sheria ndogo iliyobainika kuwa na dosari hiyo. B. Namna ya pili ya dosari ni kuwa na masharti yanayokinzana na sheria mama na sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyofahamu, sheria ndogo zinazotokana na mamlaka ya Bunge yaliyokasimiwa kwa mamlaka nyingine kwa ajili ya kuwezesha utekelezaji wa sheria mama iliyotungwa na Bunge. Hivyo, katika hali ya kawaida sheria ndogo hazitarajiwi kukiuka masharti ya sheria ambayo inaipa nguvu. Kwa msingi huo, ikiwa sheria ndogo yoyote itakuwa na maudhui yanayokinzana na yale ya sheria mama, itakuwa imejipa nguvu isiyotokana na ithibati ya mamlaka yake. Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya maelezo hayo, uandishi wa sheria za nchi ni zao la misingi iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya tafsiri ya sheria kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya tafsiri ya sheria kinakataza sheria ndogo kukinzana na sheria mama au sheria nyingine za nchi. Vile vile kifungu hicho kinabatilisha sheria ndogo itakayokinzana na masharti ya sheria mama au sheria nyingine ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, licha ya masharti hayo ya sheria ya tafsiri ya sheria, uchambuzi umeonyesha kuwa zipo sheria ndogo zenye dosari ya kukinzana sheria mama. Mfano wa sheria ndogo hizo ni sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Kibondo 2023, tangazo serikali namba 920 ya tarehe 22 mwezi Disemba 2023. Kifungu cha 16 e cha sheria ndogo hii kinaweka katazo kwa mtu yeyote aliye ndani ya gari kudondosha taka ngumu nje ya gari ikiwa ndani au nje ya kituo cha magari na sehemu yoyote ile ambapo gari hilo litapita. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ndogo hii imekataza utupaji wa taka ngumu peke yake bila kujumuisha taka laini na nyinginezo. Kutokutajwa kwa taka laini na nyinginezo kunaweza kutafsiriwa kuwa ni ruhusa kwa kutupa taka laini au taka nyinginezo. Tafsiri hiyo inaathiri vibaya lengo la sheria ndogo na utekelezaji wa sheria ya Bunge ambayo ni sheria ya usimamizi wa mazingira, hususan lengo la kuweka mazingira kwenye hali ya usafi na usalama. Che, namna ya tatu ya dosari ni kuweka masharti yasiyo na uhalisia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na masuala mengine, uandishi wa sheria hulenga kuweka masharti mbalimbali ambao ni zao la utekelezaji wake na ni kulishughulikia, kufanikisha na kutatua jambo fulani miongoni mwa wanaolengwa na masharti yanayohusika. Pamoja na hivyo, matokeo ya uchambuzi yanabainisha kuwa yapo masharti yaliyowekwa na sheria ndogo ambayo utekelezaji wake hauna uhalisia ikilinganishwa na lengo la sheria inayohusika. Dosari hiyo imebainika katika sheria ndogo ya afya, usafi wa mazingira na usimamizi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa ya 2024, tangazo la serikali namba 30 la tarehe 12 Januari 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, dosari ya kukosa uhalisia ilibainika katika kifungu cha 7 kinachohusu udhibiti wa kelele kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Kifungu hicho kimeweka sharti kuwa mtu yeyote anayetaka kutumia kiingavuke, yani generator, kupata kibali cha halmashauri. Sharti hilo halifafanuliwi iwapo muda wa kibali hicho ni kwa siku, wiki, mwezi, mwaka au na wala mazingira yanayosababisha kuomba kutumia kiingavuke. Uwekaji masharti hayo unasababisha mkanganyiko miongoni mwa wasimamizi na walengwa.
Hivyo ni kukwamisha dhima ya kufafanua utekelezaji wa sheria ndogo mama wa sheria mama na sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, dosari nyingine ya kukosa uhalisia inatokana na kifungu kuweka sharti la kupata kibali cha halmashauri kwa kitu kingine chochote pasipo kubainisha kitu kinachohusika. Masharti haya yamewekwa bila kuwa na mipaka ya mambo hayo. Kwa namna hiyo, masharti yaliyowekwa yanagusa upana mkubwa usiokusudiwa na sheria ndogo hii, jambo ambalo linaweza kutaabisha walengwa bila sababu. D. Namna ya nne ni dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, misingi ya uandishi wa sheria inalenga kuwezesha sheria za nchi kufanikisha hatua za sheria za serikali kisera na kisheria. Lengo hili linafikiwa kwa sheria kueleweka kwa urahisi miongoni mwa wananchi wanaoguswa pamoja na wanaosimamia na wenye jukumu la kuzitafsiri. Bunge linapotunga sheria huzingatia misingi ya uandishi ambayo huwezesha mawazo ghafi kuwekwa katika ukamilifu unaoeleweka na wenye namna halisi utekelezaji. Kazi nzuri ya mwandishi mkuu wa serikali nchini inaliwezesha bunge kuzingatia misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo bunge ambalo ndilo lenye mamlaka kamili ya utungaji wa sheria huzingatia misingi ya uandishi, sheria ndogo zinazotokana na sheria ndogo na sheria za bunge nazo zinapaswa kuandikwa kwa kuzingatia misingi thabiti ya uandishi wa sheria. Hata hivyo, uchambuzi umeonekana kwamba zipo sheria ndogo zenye dosari za kutozingatia misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa sheria ndogo zenye dosari hiyo ni Regulations under the Atomic Energy Protection from Ionizing and Non-Ionizing Radiation 2023, tangazo la serikali namba 840 la tarehe 17 Desemba 2023. Tatizo la uandishi lilibainika katika kanuni ya 8.1. Kanuni hiyo inaweka masharti kwamba mtu yeyote anayehusika kufanya jambo linalotajwa bayana katika kanuni hizi atalazimika kuitaarifu tume kwa namna inayoelekezwa na tume. Isivyo bahati, kanuni hazina maelekezo yanayoweka utaratibu unaostahili kufuatwa katika utekelezaji masharti ya kuitaarifu tume kuhusu kusudio la kufanya jambo linalobainishwa kwenye kanuni hizi. Hivyo dosari hiyo ya kiuandishi inaathiri ukamilifu wa sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa dosari za uandishi hazitarekebishwa, upo uwezekano wa dosari hizo kukwamisha utekelezaji mzuri wa sheria zilizotungwa na Bunge. Namna ya tano ni dosari ya uandishi wa majedwali. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kawaida majedwali katika sheria yoyote hulenga kutoa ufafanuzi zaidi na kutimiza malengo ya kifungu cha sheria kinachohusika. Kwa minajili hiyo, jedwali likiwa na dosari kwenye uandishi wake linaweza kukwamisha ufafanuzi uliokusudiwa na hatimaye kukwamisha lengo la sheria inayohusika. Licha ya ukweli huo, uchambuzi umeonyesha kwamba kuna sheria ndogo zenye dosari ya uandishi wa majedwali. Mheshimiwa Naibu Spika, dosari hizo ni pamoja na mosi, kutorejea vifungu sahihi vinavyoainisha majedwali hayo, na pili, kutokamilika katika maudhui au jedwali kuwa na maudhui yanayokanganyana. Mfano wa sheria ndogo zenye dosari za uandishi wa majedwali ni sheria ndogo ya ada na ushuru ya Halmashauri ya Wilaya ya Moshi 2024, tangazo namba 39 tarehe 19 Januari 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, jedwali la kwanza linalohusu utozaji wa ada na ushuru kwa ajili ya huduma mbalimbali imebainika kuandikwa kwa namna inayoacha utata. Sehemu ya kwanza jedwali hilo inaweka ada ya vibali vya burudani ya kandanda kwa viwango vya shilingi 1000 kwa mtu mzima na shilingi 500 kwa mtoto. Uandishi wa namna hiyo unaacha utata kuhusu burudani inayohusika kwenye ada inayotajwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla kipimo kikuu kilichotumika ambacho kinagusa masharti ya katiba, sheria mama na sheria nyingine za nchi kimesaidia kubaini jumla ya sheria ndogo 36 zenye dosari za namna ya kuu nne kama ilivyobainishwa kwenye kiambatanisho namba 1. Jambo muhimu kwa bunge ni kuazimia kufanyika kwa marekebisho ili kuepuka madhara ya dosari hizo katika mfumo wa sheria Na kwa maisha ya wananchi wanaowakilishwa bungeni. Maoni na mapendekezo. 5.1 Maoni. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sheria ndogo zinagusa moja kwa moja maisha ya wananchi katika utekelezaji wake, ninaliomba Bunge lipokee mapendekezo yaliyomo katika taarifa hii na kuyafanyia kazi. Kwa madhumuni hayo, naomba kudhihirisha mtazamo wa kamati unaojenga misingi ya mapendekezo hayo kama ifuatavyo. Moja, dosari ya sheria ndogo kukinzana na masharti ya katiba inaathiri udhabiti wa mfumo wa sheria za nchi, hivyo kuwa na madhara wakati wa utekelezaji. Madhara hayo ni kama vile: mosi, ukiukaji wa haki za msingi na uhuru unaohakikishwa na katiba. Pili, matumizi mabaya ya mamlaka. Tatu, ukiukwaji wa uhuru wa raia, na nne, kudhoofika kwa utawala wa sheria. Mbili, dosari ya sheria ndogo kuwa na masharti yanayokinzana na sheria mama au sheria nyingine za nchi linaweza kukwamisha azma ya sheria mama au sheria nyingine za nchi, hivyo kuvuruga mfumo wa sheria za nchi. Tatu, sheria ndogo kuwa na masharti yasiyo na uhalisia inasababisha mkanganyiko katika utekelezaji wa masharti hayo. Hali hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha kukwamisha malengo ya sheria mama, pia uwezekano wa mazalia ya kero kwa wananchi. Nne, dosari ya sheria ndogo kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria inaathiri ubora wa sheria kwenye ufasaha, usahihi, ukamilifu na kueleweka, hivyo kuwa na madhara wakati wa utekelezaji, jambo ambalo halikuwa lengo la Bunge wakati wa kukasimu madaraka yake. Tano, dosari za uandishi wa majedwali katika sheria inaweza kusababisha sheria inayoandikwa isieleweke ipasavyo kutokana na kukosekana kwa ufafanuzi uliokusudiwa kwenye jedwali, hivyo kukwamisha utekelezaji wa baadhi ya masharti ya sheria ndogo na sheria mama. Sita, kutokamilisha utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu marekebisho ya sheria ndogo kunachelewesha ufafanuzi na utatuzi wa kero za wananchi. Hivyo Bunge ambalo ni mamlaka kuu ya utungaji wa sheria halipaswi kuruhusu kucheleweshaji huo. Mapendekezo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi wa maoni ya kamati yanayotokana na shughuli za uchambuzi wa sheria ndogo na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge, kamati inapendekeza mambo 7 kwa mfumo wa hoja bungeni kama inavyoelekezwa na kanuni ya 61 ya kanuni za Bunge. Mambo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, sheria ndogo kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya katiba. Kwa kuwa dosari ya sheria ndogo ya kukinzana na masharti ya katiba kama ilivyobainika kwenye sheria ndogo iliyochambuliwa ikiwemo sheria ndogo ya udhibiti wa usimamizi wa mifugo ya Halmashauri ya Wilaya ya Moshi 2024 ni kiukaji wa masharti ya ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuwa ibara ya 64 ibara ndogo ya 5 ya Katiba inakataza sheria yoyote zikiwemo sheria ndogo kukinzana na masharti ya katiba, hivyo basi Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zote zinazobainika kuwa na dosari ya kukinzana na masharti ya katiba ya nchi kama ilivyoonyeshwa kwenye kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii zirekebishe dosari hizo. Mbili, dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi. Kwa kuwa dosari ya sheria ndogo kuwa na vifungu vinavyokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi kama ilivyobainika kwenye sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya Halmashauri ya Wilaya ya Kibondo 2023 inaweza mosi, kukwamisha azma ya sheria mama au sheria nyingine za nchi. Pili, kuvuruga mfumo wa sheria za nchi, jambo ambalo halipaswi kuruhusiwa na Bunge. Na kwa kuwa matokeo ya dosari hiyo yanakwamisha azma ya Bunge kutunga sheria mama na kukasimu sehemu ya madaraka yake kwa mamlaka nyingine serikalini ili kufanya ufafanuzi wa sheria mama na kwa namna inayotekelezwa kwa urahisi na kiufundi. Hivyo basi Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zenye kukinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi kama ilivyobainishwa katika kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hiyo. Tatu, dosari ya kuweka masharti yasiyo na uhalisia. Kwa kuwa dosari ya sheria ndogo kuwa na masharti yasiyo na uhalisia kama ilivyoonekana katika sheria ndogo ya afya, usafi na usimamizi wa mazingira ya Halmashauri ya Manispaa ya Iringa ya 2024, na kwa kuwa dosari hiyo inaweza mosi, kukwamisha utekelezaji wa sheria ndogo yenyewe; pili, kukwamisha utekelezaji wa masharti ya sheria mama; na tatu, kuwa chanzo cha kero miongoni mwa wananchi. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na dosari ya kuweka masharti yasiyo na uhalisia kama ilivyoonekana kwenye kiambatanisho namba 1 zirekebishe dosari hiyo ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. 4. Dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria. Kwa kuwa dosari ya sheria ndogo kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria kama ilivyobainika kwenye sheria ndogo kuchambuliwa ikiwemo the Regulations under the Atomic Energy Protection from Ionizing and Non-Ionizing Radiation 2023 inaathiri ubora wa sheria kwenye ufasaha, usahihi, ukamilifu na kueleweka kwake, na kwa kuwa athari hizo mbaya kwenye sheria, mosi, zinaathiri azma ya Bunge kufanikisha utekelezaji wa hatua za serikali kisera kupitia sheria za Bunge na sheria ndogo. Pili, zinakwamisha nia ya Bunge kuwezesha sheria kueleweka kwa urahisi miongoni mwa watekelezaji wa sheria na wanaoguswa na masharti ya sheria inayohusika. Tatu, zinaonekana ukiukaji wa misingi inayopaswa kukiukwa na Bunge yenyewe ambalo ndilo mamlaka kuu ya utungaji wa sheria. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na dosari ya kutozingatia misingi ya uandishi wa sheria kama ilivyoonekana kwenye kiambatanisho namba 1 zirekebishe dosari hiyo ili kuleta tija iliyokusudiwa. Tano, dosari ya uandishi wa majedwali. Kwa kuwa dosari ya uandishi wa majedwali katika sheria ndogo kama ilivyobainika kwenye uchambuzi unaoripotiwa na kuonyeshwa kwenye jedwali namba 1 la taarifa hii, ikiwemo sheria ndogo ya ada na ushuru ya halmashauri ya wilaya ya Moshi 2024 inaweza kuhamisha kueleweka kwa sheria, na kwa kuwa mkwamo huo unatokana na dosari ya uandishi wa majedwali unaweza kusababisha mosi, changamoto katika utekelezaji wa sheria ndogo inayohusika, jambo ambalo halikuwa lengo la Bunge kukasimu madaraka yake ya kutunga sheria kwa mamlaka nyingine, na pili, kufifia kwa madhumuni ya Bunge kutunga sheria inayotekelezwa ikitegemea ufafanuzi unaopaswa kutolewa na sheria ndogo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na majedwali yenye dosari za kiuandishi kama ilivyobainika kwenye kiambatanisho namba 1 zifanye marekebisho ili kuepusha madhara ya dosari hizo. Sita, kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa maazimio kuhusu sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari. Kwa kuwa dosari zote zilizobainika kuwa na uchambuzi kama inavyoonekana kwenye jedwali la uchambuzi ambazo ni kiambatanisho namba 1 inahitajika kurekebishwa inavyostahili, na kwa kuwa kutokurekebishwa kwa dosari zilizobainika kutokana na uchambuzi ni jambo ambalo mosi, linakiuka misingi ya sheria za nchi na kuathiri tija ya ufanisi wa utekelezaji. Pili, litaendeleza madhara ya dosari hizo katika mfumo wa sheria za nchi. Na tatu, halistahili kuachwa na Bunge liendelee kuwepo kwa kuwa mamlaka yenye dhima na uzuri au ubaya wa sheria za nchi ni Bunge. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zote zilizohusika na sheria ndogo zenye dosari hizo zilizotajwa katika kiambatanisho namba 1 kwa taarifa hii ziwasilishe taarifa ya utekelezaji wa maazimio yote kuhusu dosari hizo za sheria ndogo kwa katibu wa Bunge kabla au ifikapo tarehe saa 9:30 ya tarehe 20 Disemba 2024. Saba, kutokamilika kwa utekelezaji wa maazimio ya kurekebisha sheria ndogo. Kwa kuwa maazimio ya Bunge yaliyohusu kurekebisha dosari 29 katika sheria ndogo yalilenga kuondoa madhara ya dosari hizo ikiwemo uwezekano wa kusababisha kero kwa wananchi, na kwa kuwa kutokamilisha maazimio ya Bunge yanayolenga kuondoa dosari za sheria ndogo ni jambo ambalo moja, linachelewesha utatuzi wa kero za wananchi wanaotegemea Bunge kusimamia maslahi yao, na pili, halizingatii dhima ya Bunge katika sheria za nchi likihusika kwa sheria mbaya au nzuri nchini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka ambayo haijakamilisha utekelezaji wa maazimio ya Bunge zikamilishe mchakato wa marekebisho, na kwamba kabla au ifikapo saa 9:30 ya tarehe 27 Septemba 2024 ziwe zimewasilisha kwa katibu wa Bunge taarifa ya utekelezaji wake zenye ushahidi.
Mwenyekiti, kengele ya pili hiyo, maliza mapema.
Namalizia. Utekelezaji wake ya ushahidi wa marekebisho kwa zilizobainika katika sheria ndogo.
Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Spika na kwako binafsi kwa uongozi mahiri wa Bunge ambao umeweka utaratibu wa taarifa ya kamati ya sheria ndogo kuwasilisha katika vikao vya Bunge. Kwa namna ya pekee nawashukuru sana wajumbe wa kamati ya sheria ndogo kwa kazi kubwa ya nzuri ya kuchambua sheria ndogo na taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati nimshukuru Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa uratibu unaowezesha mawasiliano mazuri kati ya wizara na kamati. Hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge lipokee na kuikubali taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano mkuu, kwenye mkutano wa 14 na mkutano wa 15, pamoja na uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 12 na mkutano wa 13. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja hiyo imetolewa, imeungwa mkono.